Tumeona sasa hivi karibuni kuna vijana wetu maadili yao yamepotoka, wameanza mara wanaonyesha picha za ngono kwenye mitandao ya jamii, wakati ile mitandao ipo kwa ajili ya kuelimisha jamii. Lakini watu hao wanasahau kwamba tuna sheria inayozuia usambazaji wa habari ambazo ni kinyume na maadili, kinyume na miko yetu, kinyume na utamaduni wetu. Tuna sheria kali sana ambayo inaonyesha kwamba ukishiriki kusambaza na kuonyesha vitu kama vya namna hiyo, unaweza ukafungwa kwa kifungo kisichopungua miaka 30 au ukafungwa kifungo cha maisha. Sasa mimi nataka nitoe ushauri kwa vijana wetu hawa na wasanii ambao wapo, badala ya kuonyesha picha za ajabu mitandaoni, watumie nafasi hii sasa, watembelee hifadhi zetu, waende Ngorongoro, waende Serengeti, waende Ruaha, waende Katavi, waende Selous, waende Kilwa, waende Mikindani na maeneo mengine, wakapige picha za utalii, za maliasili na vivutio tulivyo navyo. Waende Kigoma kule wakapige picha kule Gombe, wakapige picha na sokwe ambaye ana historia kubwa. Waende huku Kilombero wakapige picha na ndege wale sheshe ambao hawapo duniani kote, wako Tanzania tu. Lakini waende kule Ruaha ambao ni mbuga kubwa Tanzania na ya pili kwa ukubwa, ambayo ina vivutio vya kila namna. Wakienda Selous ambao ni pori letu ambao lina vivutio vingi, mimi na imani wakapiga picha na tembo, wakapiga picha na simba, wakapiga picha na twiga, wakapiga picha na pofu, wakapiga picha na chui na wanyama wengine wote walioko katika Tanzania. Itakuwa imetoa mchango mkubwa sana na watakuwa wamelinda heshima na utamaduni wa Mtanzania kuliko kuonyesha picha ambazo hazina maadili, ambazo ni kinyume na utamaduni wetu. Kwa hiyo mimi ni waase tu wasanii wote, ni fursa iliyoko, nafasi iko wazi, wawasiliane na viongozi wa Maliasili na Utalii nikiwemo mwenyewe, ili tuwaunganishe katika maeneo mbalimbali, watoe filamu zinazoonyesha utajiri wa Tanzania, na hapo tuna imani nchi yetu inaweza ikasonga mbele na tukapata mapato makubwa.